Wa harakati za Bongo, Carrymastory, Mwendo Kasi pamoja na Siri Classic. Tumekutana na mdau mkubwa kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini sasa hivi kama amekuwa kimya sana, amefichwa Tanga huko, lakini amerejea tena Dar es Salaam. Tutapiga naye story kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mzee Ustaz Juma na Musoma, karibu sana tena Dar es Salaam mzee.
Asante sana. Nashukuru Mungu alhamdulillah kwa kunikaribisha mahala ambapo nilipo najua ndio kwangu, mahala pa mizunguko yangu na kazi zangu zote. Kwa hiyo nashukuru kwa kunikaribisha tena. Yeah.
Tanga vipi huko?
Tanga shwari alhamdulillah. Tuko poa.
Ustaz Juma na Musoma, tukiangalia mziki wa sasa hivi kwa asilimia kubwa mameneja wamekuwa wasanii wenyewe, tofauti na kipindi kile ambavyo wewe ulikuwa unawadhamini. Tukiangalia msanii kama Diamond sasa hivi amekuwa meneja, sio tena msanii, na Babu Tale sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anamshauri kimawazo. Unahisi wasanii kipindi kile walikuwa na feli nini mpaka ikafikia hatua nyie ndio mlikuwa mnawamanage, yani mnatoa pesa zenu mfukoni? Watu kama wakina Madee sasa hivi wamekuwa mameneja tena, wanawamanage wakina Dogo Janja. Unahisi walikuwa na feli wapi? Diamond sasa hivi ni meneja, anasaidia wasanii wengi na ana radio, ana TV, label, record label kubwa.
Hayo ni maendeleo ya kimuziki Tanzania. Kwa Diamond kuwa ni manager ni maendeleo, Alikiba kuwa ni manager ilikuwa ni maendeleo makubwa sana. Lakini kumzungumza Babu Tale kama ni mshauri wa Diamond, hapo ndio sielewi kama anamshauri kitu gani.
Anamshauri kimawazo ya mziki wake.
Babu Tale hana ushauri wowote kwa Diamond bwana, wala hana mawazo ya kumshauri Diamond.
Kwa nini?
Yaani Diamond bila Babu Tale, Diamond angeendelea bado yuko juu.
Haukubaliani kabisa na Babu Tale, mna matatizo?
Sina matatizo na yule mzee. Yule mzee sina matatizo naye hata kidogo. Msimzungumzie tena yule jamaa kwamba ni mtu ambaye ana ushauri, yani mnampa vyeo ambavyo hana. Atakushauri, atamshauri nini? Mbona huo ushauri alikuwa nao hajishauri yeye mwenyewe akawa na mafanikio kama ya Diamond? Yaani amshauri mtu mwingine, huyo mtu mwingine awe na mafanikio, yeye abaki kuwa ni mshauri tu. Huo ushauri angeutumia yeye mwenyewe akajishauri akawa bilionea kama Diamond.
Unaweza kuniambia Diamond hapo alipo ni juhudi zake mwenyewe binafsi, si ndivyo?
Diamond ana juhudi kubwa sana kusema ukweli. Na hizo juhudi ni za Diamond, na hizo juhudi Diamond kusema kweli alichokifanya kwamba ni meneja, amewatoa wasanii wakubwa, hapo anatakiwa apewe sifa na apigiwe makofi. Mtu akifanya vizuri apigiwe makofi. Umeona brother? Kwa hiyo ni kama kina Alikiba pia. Alikiba ni wasanii ambao wameendelea, wamefanya vizuri. Alikiba si mtu mwenye ku show off, mwenye kuzungumzia mafanikio yake kama watu wengine, lakini mtu ana maendeleo makubwa sana. Lakini pale hamna Said Fella, hamna Babu Tale pale. Yeah.
Mtanashati ni lebo kubwa ambayo pia imesaidia sana muziki wa Bongo Flava. Tunafahamu watu kama wakina Suma Mnazaleti, wakina Dogo Janja, umewasaidia kwa namna yako, kwa maana kwamba uliinvest sana pesa yako kwenye muziki. Je, vijana hawa huwa wanarudisha fadhila kweli? Maana tumeona Dogo Janja sasa hivi maisha ni mazuri.
Mimi wakati nafanya mziki na nasaidia vijana, kwa sifanyi kwa ajili ya kutaka malipo. Nilikuwa nikifanya kama kuwasaidia. Umeona, kwa sababu nilikuwa nashukuru Mungu nilikuwa na maisha yangu mimi mwenyewe. Kwa kile kitu ambacho kwa kikizidi katika maisha yangu ndio nilikuwa nikikitoa katika kuwasaidia wasanii. Kwa fadhila nilizokuwa nikizitaka mimi kwa wao ni kushukuru tu na kunisalimia nini. Dogo Janja tuwasiliana, tupiga story na nini sana tu. Hata kama nikiwa niko mahali fulani akijua niko hapa atakuja. Kwa hiyo Dogo Janja ni kijana ambaye fadhila azijua kuzitoa. Tofauti na wasanii baadhi ya wengine. Wengine wananipigia, bwana bosi nisamee bwana, nataka nirudi bwana na nini. Sasa hao walipotea wenyewe wakapotezwa na baadhi ya watu kutokana na, lakini bado pia wanataka warudi, lakini mimi nazidi kwa kazi sema bado kidogo, bado kidogo.
Ulikuwa unazungumzia mnawasiliana vizuri sana na Dogo Janja, na tunakumbuka miaka kadhaa Dogo Janja pia tuliona alifunga ndoa na Irene Uwoya. Kijana wako tunafahamu Dogo Janja, na wewe tayari ulishaingia ndani ya ndoa, umeexperience vitu vingi sana, na Dogo Janja yupo kwenye mahusiano yake na tunaona pia anayapost sana kwenye mitandao ya kijamii. Jinsi ambavyo mnawasiliana, mnazungumza, wewe unamshauri juu ya kuingia ndani ya ndoa, na kabla hajaoa kipindi kile ya kumuoa Irene Uwoya alikushirikisha jambo lolote?
Katika jambo hilo hakunishirikisha. Ni jambo alilofanya yeye na Madee. Kwa hiyo na hata angenishirikisha au angetaka ushauri nisingemshauri chochote katika ndoa, kwa sababu Dogo Janja, yani uoaji wa wasanii ni tofauti na uoaji wa watu wa kawaida kama sisi ama nyinyi. Wasanii wanaoa ili iwe skendo, haoi ili kutengeneza maisha ya ndoa.
Kwa hata ningemshauri vipi asingetekeleza ule ushauri ningemshauri. Kwa hiyo yeye na Madee lao moja. Ama tuseme Madee ndio ampoteza. Kwa sababu hawezi kumwambia oa Irene Uwoya. Dogo Janja hana uwezo wa kumlea Irene Uwoya. Hana uwezo, ndio maana wamekaa wiki moja wakaachana. Umeona? Kwa sasa Madee angemshauri pale vizuri, angemweka vizuri au akamwelekeza vizuri, Dogo Janja angeweza kufanya nini? Kukaa na Irene Uwoya. Ama pia hao kina Madee hawakutaka yule awe na Irene Uwoya, labda wao pia walikuwa wakimtaka. Itakuwaje Dogo Janja kena na Irene Uwoya? Ndio maana unakuta ushauri mzuri kwa kukosekana, hata ugomvi ukitokana ndani ya nyumba, wale labda pia labda wakichochea kwa kina Irene Uwoya, umenifahamu? Lakini in short, Dogo Janja kina Madee wangemshauri vizuri, angekaa na Irene Uwoya.
Okay. Kwa nini unasema Irene Uwoya hawezi kuishi na Dogo Janja?
Ni msanii yule, unajua maana usanii? Usanii una uongo mwingi sana. Sasa katika ndoa hakutakiwi uongo mwingi. Ndoa ni ibada bwana. Na ibada haitakiwi uongo, inatakiwa mambo mazote mazuri. Sasa utasemaje ibada alafu uingize usanii katika ibada?
Na imani unataka heri sana kwa Dogo Janja. Sasa hivi yuko kwenye mahusiano yake, labda kwa yale ambayo pia ameyapitia ya nyuma, unamshauri nini kupitia interview ambayo pia tunafanya muda si mrefu?
Haya. Huyu alikuwa nani, mpenzi wake, ni mchumba wake, ni mke wake?
Ni mchumba.
Ni mchumba, wanaishi pamoja.
Hawaishi pamoja.
Anaitwa nani?
Anaitwa Aquilina.
Aquilina. Mchumba wake aitwa Aquilina. Na Dogo Janja jina lake aitwa nani? Abdul. Hapo sina comment na sina ushauri wowote hapo. Aquilina na Abdul, sina ushauri wowote.
Huwezi jua labda Dogo Janja Aquilina amebadilisha dini.
Kama Dogo Janja atakuwa amebadili dini akamfuata Aquilina, kwa kweli yule mtoto atakuwa na ghadhabu kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu na atakuwa amejaribia maisha yake yote. Yaani wallahi atakuwa anapigana vita na Mwenyezi Mungu kwa kutaka maslahi ya kidunia. Endapo Dogo Janja atakuwa amebadili dini, amekuwa Mkristo kwa sababu ya mwanamke, Dogo Janja atakuwa dhalili katika dunia na akhera. Lakini endapo Dogo Janja atamuongoza yule mwanamke kumnusuru, kwa imani yetu sisi akawa ni Muislamu, Dogo Janja atakuwa amejitengenezea kheri ya dunia na akhera. Na kama Dogo Janja atamfuata yule mwanamke, Dogo Janja hatakuwa na sei kwa mwanamke, kwa sababu yeye ndio atakuwa anakontroliwa. Silimu, akunya hapa atakunya, kojoa hapa atakojoa, silimu atasilimu. Umeona? Kwa hiyo ni hilo. Enda Dogo Janja nakwambia, kama mdogo wangu, kama kijana wangu, nakushauri. Babako amekufa katika Uislamu, mama yako ni Muislamu, usije ukafuata kwa sababu ya wanawake, sijui ukatoka katika Uislamu kama Mkristo. Wallahi utakuwa umemkosea Mwenyezi Mungu vibaya, utakuwa umeritadi. Na mwenye kuritadi ni akifa wakati wote amekufa kafiri, finari jahannam. Rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa umefanya hivyo, na kama hujafanya hivyo, na kuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akuongoze, akupe rehma na baraka zake, usimame katika njia sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na kile ambacho Mzee Yusufu alikifanya.
Mzee Yusufu na mimi ni vitu vili tofauti. Mzee Yusufu aliacha mziki akaingia kwenye dini katika upande wa kuswali tu, akawa hasomi dini. Sasa mtu ambaye hakuisoma dini hawezi elewa dini, kwa hiyo ni rahisi kupotea sana. Kwa Mzee Yusufu alibaki kuwa na watu wale watu wa tablighi, wale watu wa kwenda kutoa mihadhara kina Mazinge. Wale watu ni hatuwachukulii kama ni watu wasomi hivyo kwamba waijua dini. Maana anasema Mwenyezi Mungu anasema utlu ma uhiya ilaika minal kitabi aqimi sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, kwamba soma na usimamishe swala. Swala ukiiswali katika hali ya utulivu, katika hali ya kuichunga swala katika sharti zake na nguzo zake zote, swala itakukataza mambo machafu. Sasa swala hii hauwezi ukaipatia swala hii mpaka uwe umeijua, na utaijua kwa kuisoma. Sasa watu wengi kama hawa kina Mzee Yusufu ni wale ambao wanaswali swala pasipo na kuijua swala. Umeona? Kwa lazima arudi. Kwa mimi nimerudi niko katika dini katika na naisoma dini yangu niielewe, sio kwamba nimerudi katika dini au nimekuwa katika dini tu alafu na swali kufunga alafu sisomi. Mimi tofauti na hao watu, mimi nasoma.
Mzee Yusuf samahani pia. Mzee Yusuf wakati anataka kurudi kwenye muziki wa taarabu alisema narudi mjini kwa maana kwamba alikuwa na matatizo kidogo, alikuwa anadaiwa madeni. Kwa hiyo ameamua kurudi mjini kwa maana kwamba anataka kurejesha madeni na baadhi ya maisha, na maisha yake yalikuwa magumu kidogo.
Siku ambayo umemsikia Mzee Yusuf anatangaza kwamba anarudi mjini, kwa maana kwamba anaenda kuanza kuimba taarabu, labda ulijaribu kumgusia, kumpigia simu na kumuuliza vipi, kulikoni?
Sikuweza kufanya hivyo kwa sababu najua tusingeelewana. Kwa sababu gani tusingeelewana? Mzee Yusufu ni mtu ambaye hajui kitu. Na mtu ambaye hajui ukizungumza naye atakushinda. Laiti angekuwa anajua, ningezungumza naye angenielewa na ningemshinda. Kwa sasa Mzee Yusufu aliposema kwamba narudi mjini, akasema na madeni, hiyo ni siri aliyokuwa akiijua yeye mwenyewe. Ima yawezekana kwamba Mzee Yusufu alitumia kauli hii kwamba narudi mjini kwa sababu nadaiwa madeni, ili katika matajiri wa Kiislamu wajitokeze, bwana usirudi kwenye mziki, tutakulipia pesa. Ama alikuwa akiufanya kuwa ni mchongo, ama alikuwa akifanya kitu gani, yeye ndo anajua mwenyewe. Lakini kiufupi kwamba ikiwa ni kweli madeni alikuwa nayo ama alipata dhiki katika maisha, huu ni mtihani aliotakiwa Mzee Yusufu aujue kama ni mtihani ambao Mungu amempa amjaribu, kwa alitakiwa auvumilie nao. Angeuvumilia nao, basi Mzee Yusufu alikuwa amefaulu kufaulu kukubwa sana. Lakini kwa sababu yeye si mtu mwenye subra, sio mtu mwenye kuvumilia, kwa kafeli mtihani aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kama kweli ana madeni, ule ulikuwa ni mtihani. Ikiwa kama hana madeni, ulikuwa ni mchongo akifanya, basi ni mtu alikuwa akifanya mambo yake ya kimaisha.
Wewe kuwa shabiki yake kwenye muziki ambao anaufanya?
Sijakuwa shabiki wa taarabu hata siku moja. Yes, na sitokuwa shabiki wa taarabu. Ila kwa kuwa nipo Tanga wana taarabu zao, lakini mimi sipo katika taarabu kusema kweli.